Ruto, William Ruto, kama kuna mtu hapa Kenya bado anakudanganya, anaweza zuia maandamano, pole sana. Pole. Pole sana William Samoei Ruto, kama kuna mtu hapa nchini humu Kenya bado anakudanganya, anaweza zuia maandamano. Maandamano itaendelea, my friend, maandamano itaendelea. Maandamano itaendelea hata bila viongozi kuorganize maandamano. Wakenya wanatoka kwa maandamano sababu wameumizwa na hii serikali ya UDA, na maandamano itaendelea. Mi bado nakwambia, mi niko kwa ground, nasikiza ground, najua what is going on. Maandamano itaendelea. Itaendelea. Kwa nini maandamano itaendelea, William Samoei Ruto? Ulidanganya vijana utawapatia 4 million jobs, 4 million jobs per year wakati ulikuwa una campaign. Lakini hizo 4 million jobs hakuna kitu tunaona sahii, ni vijana ndio wanauawa. Hizo ndio jobs, hizo ndio jobs. So wale vijana uliwaahidi 4 million jobs ndio sahii wametoka kwa hiyo job ya maandamano. Sahii kijana hapa Kenya hata kama hajalipwa pesa ataenda maandamano. Kwa nini? Hana kazi na amesoma, ako na degree, Ako na certificate, amesoma hata amefika certificate level ama amefika diploma level. Ataenda maandamano kwa sababu hakuna kazi. Hakuna kazi. So wale ambao hawana kazi ndio wanaenda kwa maandamano kwa sababu walidanganywa na William Samoei Ruto watapewa kazi 4 million jobs per year. Hiyo ndio maana watu wanaenda maandamano. Sasa tunaona kazi yoyote ikitokea, Ruto anatafuta former MP, anatafuta former senator, anatafuta former governor, anatafuta former women rep, Anatafuta former CS, ndiye anapeana kazi. So wacha maandamano iendelee kwa sababu hizo jobs peana kwa ma former politicians. So wacha Wakenya wapige maandamano vile inawezekana, na kuna maandamano nyingine inakuja ile noma sana, hautazuia hata utume nani, haezi zuia maandamano. So Ruto, ulidanganywa na mtu ukiita watu wa ODM wakuwe kwa serikali yako wanaweza zuia maandamano. Hakuna mwenye anaweza zuia maandamano hapa Kenya. Hii level tumefika sahii na hii Kenya, hakuna mwenye atazuia maandamano. Usidanganywe na mtu. Maandamano itaendelea. Na watu ODM wanakudanganya sahii ati they are condemning the destruction of property in Nairobi CBD. Nani anakudanganya? Watu wa ODM si ndio walikuwa wanaharibu vitu. Sahii wanakudanganya ati they are condemning. Condemning what? What are they condemning? Waache kupima wewe akili Ruto. We kitu fanye, peana jobs kwa mayouths, peana jobs. Peana jobs kwa youths wote, alafu uone kama maandamano itakuwa. Kama hutapeana jobs, maandamano bado itaendelea. Hakuna vile job iko Nairobi County. Kuna mwenye anapiga kura Nairobi County, alafu mwingine anatoa mtu kutoka Kalenjin akuja afanye kazi Nairobi, na huyo mtu anatoka Kalenjin hapigi kura Nairobi, haishi Nairobi, amekuja tu sababu ya kazi. Hatutakubali kitu kaa hiyo. Hiyo ndio maana maandamano bado itaendelea. Na usidanganywe na mtu ati unampatia mtu pesa aende apeane kwa vijana ili wasiende maandamano. Unadanganywa asubuhi na mapema. Kwa nini unadanganywa? Ile pesa huyo mwenye unamtuma atapeana kwa wale youths, na hiyo pesa youths atatumia hiyo siku itaisha. Lakini ile akili youth ako nayo, Ruto ameharibu uchumi ya nchi. Hiyo ndo maana hatuwezi pata kazi. Ile pesa ikishaisha, hakuna youth atakataa kwenda maandamano. Maandamano bado itaendelea. We peana 4 million jobs uliahidi youths mwanzo, ndio uone kama youths wataenda maandamano. Mwanzo shughulikia wa youths wa Nairobi wapate kazi, na kama county government bado inatoa watu huko Kalenjin, huko Rift Valley, maandamano bado itaendelea kama kawaida, kama kawaida.
Maandamano bado itaendelea kama kawaida. So wacheni kudanganya watu. Wacheni kudanganya watu. So William Samoei Ruto, mimi nakwambia tu kweli. Mimi nakwambia tu kweli. Mwenye ako na namba yako akutumie hii clip. Kama uko na namba ya Ruto, mtumie hii clip. Hakuna mwenye atazuia maandamano hapa Kenya. Hakuna, hakuna, usidanganywe na mtu. Kile kitu kitazuia maandamano hapa Kenya ni kupeana jobs kwa youths. Hiyo tu ndio itazuia maandamano. Ya pili, kuna watu wa UDA wanaongea mbaya mbaya, au pia washone mdomo, washone mdomo. Kenya ni kubwa kushinda watu wa UDA. Kenya ni kubwa kushinda William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ataongoza, ataenda nyumbani. Kenya itabaki pale pale. So watu wa UDA wacheni kuongea mbaya. Shoneni mdomo. Shona mdomo my friend. Shona mdomo. Hakuna kitu utafanyia youths wewe. Utaua wangapi? Youths wako wengi, utaua wangapi? Ukiua moja wanaharibu vitu. So wacheni kudanganya Ruto. Wakenya wamekasirika, Wakenya wamechoka na hii serikali ya UDA government. Hii serikali nyingine tena imekuja kwa UDA inaitwa Broad Chieth, Gava Chieth. Hakuna kitu mtapeleka watu bwana. Hakuna penye mtapeleka watu. Maandamano itaendelea. Kwa nyinyi akina nani? Sasa useme unataka kuua Jahome, umeua Jahome, si ndio? Kuna watu wengi bado wako Kenya my friend, watu wako wengi. Watu wako wengi sana. Sasa wacheni kudanganya Wakenya. Sisi bado tutaendelea na maandamano kama kawaida. Sawa? Hiyo ndio habari, habari ndio hiyo, taarifa ndio hiyo. Uko na namba ya William Samoei Ruto, mtumie clip, mwambie maandamano bado itaendelea mpaka apeane zile 4 million jobs. Thank you very much Wakenya. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Nenda pale YouTube. Hapo YouTube ukifika andika Jahome, Jahome TV, Jahome, Jahome TV. Unasikia? Alafu subscribe, watch hizo clips, subscribe, comment, share, then like. Usisahau kulike video zangu. Thank you very much.